Siku ya kwanza kumuona ilikuwa ng'aa hivi. Leo mpaka nimemshangaa leo. Anawaka moto. Eh? Siku ya kwanza sikumuona hivi. Kitu cha kwanza alichoshangaa nimeitaka namba yake ya simu, alitaka kimbie. Kwa nini unataka kukimbia? Nimemwona tu nikamtajia namba yake ya simu. Kwa nini unataka kukimbia sasa?
Nimeshindwa kuelewa kwa sababu gani sijakupa namba ya simu, umeipata wapi?
Namba atanipa, mimi namuona namtajia namba yake ya nini? Kwa nini? Kwa sababu nitaka nimwaminishe duniani wako manabii. Semeni, naelewa huko mahubiri mengi sana wanasema vibaya. Mimi sitaacha kuikataa jicho la Yesu. Maisha yangu yote. Nilipomwambia namba yake ya simu, kwanza kanywea. Semeni. Alafu baada ya kupokea uponyaji ndio akaamini kuwa mimi nilikuwa ni wa Yesu. Semeni. Baada ya kumwombea pale pale Yesu kamtendea muujiza. Alitoka analia kweli. Akakumbuka na maneno ya watu ya mitaani waliomsema kuhani. Alisema neno moja, usimseme vibaya mtu siye. Usiye? Mtu anaponisema vibaya, mimi siogopi kusema vibaya, ila naogopa kutenda mabaya. Ndio maana ukianza kuongea na mimi ndio utanijua mimi njia yangu imenyoka. Mimi naogopa kutenda mabaya, siogopi kusema mabaya. Kusema vibaya ni mfumo wa maisha. Leo hii mume wake hakuamini. Yaani ulipofika mume wako alisemaje bwana? Mara kwanza alisemaje wakati unakuja?
Mara ya kwanza aliniambia kwamba unaenda sehemu ambazo sio, usije ukaongezewa tatizo. Nikasema naenda hivyo hivyo.
Usiende sehemu ambayo utaongezea nini? Baada ya Yesu kukuponya
Akawa ananipa nauli mwenyewe za kuja huku.
hivi, ngoja nikuulize jambo. Mimi nisingekuwa katika roho na hivi nikaambia 500 500 zako hizo. Hivi nikaambia 500 500 zako, mbona ningechelewa sana?
Ona utukufu wa Mungu ulivyonisaidia.
Na unaamini duniani kuna watumishi wa Mungu.
Ninaamini hivyo.
Na Mungu endelee kukulinda zaidi. Endelee kukulinda. Wanaposema binadamu ziba nini?
Ziba masikio.
Ziba masikio na maisha yako. Ziba nini?